Mambo vipi traders, karibuni tena MPGforex. Mimi ni Jobson Edward na leo nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinafahamika kama bulk operation kwenye MetaTrader 5. Of course, bulk operation ni pale ambapo utakuwa unataka kuzifanyia amendment au kuzifanyia mabadiliko order zote ambazo tayari zinakuwa zina run. Kama hapa mimi nina order tatu ambazo zipo hewani. Kama nataka kuclose au kufanya modification zote kwa pamoja, natakiwa niende kwenye bulk operation. Umeona, na hiyo ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya unaihold pair moja wapo au trade moja wapo ambao umeshaingia. Ukihold hapa zitatokea option close position, modify position, new order, chart, bulk operation. Utabonyeza mwisho kabisa bulk operation. Hapo ndo zinatokea hizi option zake sasa. Close all position, maana yake hapo unafunga position zote zilizopo. Close profitable position, unafunga position ambazo zipo kwenye faida tayari. Close sell position, unafunga position ambazo ulienda short, position ambazo zote ulisell. Close GBP USD position, una close position za GBP USD kwa sababu ni pair ambayo nimetrade huku, kwa hiyo imedetect na imeniambia hapa close GBP USD position. Close GBP USD sell position, umeona? Close GBP USD order ambazo umeisell GBP USD. Kama wewe utakuwa kwako umeisell au umeibuy pair nyingine, basi itakuletea option ya pair hiyo ambayo umeibuy au umeisell. Mimi naleta GBP USD kwa sababu tayari trade zangu nimeingia trade mbili za GBP USD pamoja na trade moja ya gold USD. Kwa hiyo kwa kifupi tu bulk operation ni kwamba unazifanyia amendment au mabadiliko hizi order zote hizi ambazo tayari zipo hewani, tayari umeshaingia kwenye order na zina run. Kwa kama hapa nataka nizi close, nabonyeza close all position na zote zinakuwa cancelled just like that.